Naitwa Boom Shakalaka, jina halisi Pastor Pasco, mshiriki kutoka Arusha. Actually haya mashindano changamoto nimekutana nazo nyingi. Cha kwanza tofauti ni changamoto, kwa sababu watu wengi walitegemea mcheshi wa aina fulani, afu anashangaa mtu anafanya magic.
Kuna movie moja niliangalia, ilikuwa ni Nice, ilikuwa inaitwa Ajay. Ajay aliacha ile hela ikiwa iko juu. Anushka akaenda akaangalia watoto, akamaliza kumpa mtoto chakula, hela bado iko juu, inashuka pole pole, akamwangalia mtoto, akamaliza, kaja akaikuta hela bado iko juu.
Inakuwa kama vile changamoto kuaminisha watu kwamba nafanya magic afu nachekesha. Karibu siku ya finali tarehe 1 mwezi wa 10 pale Mlimani City.
Comedy Search.
Kuna waandishi wa habari wa aina tatu. Ushawahi kutana na mwandishi wa habari wa Tanga? Picha inaanza. Uhali gani Subalaheli? Hapa ukurasa wa kwanza michezo, si watu wazima michezo ya nini? Twenda ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili, ewa, hivi ndo vitu sasa, mahaba. E bana, ukisikia mahaba, acheni kwanza na habari. Mahaba yani ni vitu moto moto. Yani tukisema moto tunamaanisha moto kweli. Kwa mfano, tukichukua ukiwa kwenye mahusiano lazima mshawasha uwepo na moto. Na tukisemea moto tunamaanisha moto moto kweli. Ndo maana ya mapenzi. Lakini ule moto mwisho wake ni nini? Ni mahaba. Huyo ni Watanga. Kutana sana mhaya. Ni mimi Rweyemamu. Ni mimi Rweyemamu, ripota wako ambaye nina PhD yangu kutoka Harvard. Ila kabla ya habari, humu ndani kuna joto jamani. Humu ndani joto la humu ndani sio. Ngoja kwanza tupunguze mavazi. Kwenye mavazi kumbe kuna kinywaji. He. Basi kwenye kupunguza mavazi tupate na kinywaji. Huyo ni wa Kihaya. Sasa kutana na ripota wa Kikuria. Ewe mfuatiliaji wetu, karibu kwenye kipindi cha habari. Ukurasa wa kwanza michezo. Tena mipira. Hii tata. Yaani watu mipira. Kidude cha mviringo tata kinafukuzwa na wanaume 22 wakisimamiwa na mwanaume mmoja anaitwa Refa. Hapana, hapa hakuna habari sisomi. Chapi, chupi, tazama, tazama tata. Watu wako uchi, huu ulimwengu sijui unaenda wapi. Hapa tunategemea vita. Ni Iraki nani kamlipua nani? Hizo ndo habari mra. He, Abduli. Sasa majina ya watu ya nini humu? Hapa tata hakuna habari. Hapa gazeti tunachana. Akishamaliza kuchana nakumbuka kumbe kaajiriwa. Sawa, hamna shida tata. Kwa kuwa habari ni zenu, hamna shida, nitawasomea hivyo hivyo. Ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu. Asanteni.
Ngoja kwanza.
Asanteni.
Ngoja kwanza. We, kachukue namba ya jamaa anaitwa Clay hapo.
Naam.
We nenda kaona naye. Tunaitwa nani?
Naitwa Pastor Pasco.
Pastori Pastor.
Pasco.
Pastor, Pastor.
Unajua kidogo kufanya magic mikono inabidi iwe free. Ila leo nimekuja kuelezea swala la mahusiano. Maana hamna kitu kinachotesa vijana kama mapenzi. Na kwenye mapenzi kuna kupata na kukosa. Na kuna kupata kama umepata ueleweke, umepata umekosa. Ile yote si mapenzi tu bana. Sasa kuna hawa wanaovunja mioyo. Unaweza kukutana na msichana, uzuri kudate na demu akishua, akikuacha anapasua moyo mara moja. Alafu anakuwa anakutia moyo. Unajua naachwa ile safi. I say usijali, promise me you'll be okay. Na wewe mwenyewe sawa tu. Promise.
Unajua nimeona haita work out, hawa ni wakishua. Promise me you'll be okay. Okay. Sasa kuna hawa wenzetu hawa wa madela. Moyo unachanwa, unachanwa, anaona itoshi. Anaanza kuubonda kwa status sasa. Unachapwa na status, unachapwa na status. Mpaka unajiuliza hii ilikuwa ni vita au unapigwa, unapigwa na status. Unabaki tu kujitetea sasa. Mwenye mapenzi ya kweli ni mama. Hamna mwingine, mwenye mapenzi ya kweli ni mama. Ise utaminywa, utaminywa mpaka kieleweke. Ila uzuri wa mapenzi ni matter of time. Haijalishi moyo wako umevunjwa mara ngapi. Ila ukipatikana yani ndani ya muda sahihi, na kuhakikishia maumivu yote waga yanapotea. Uchungu wote unapotea na moyo unaunganika. Ndio maana unaambiwa usifute namba ya ex. Maana chochote kinaweza kikatokea. Na ni kweli moyo unaweza ukaunganika na ukajikuta kweli umerudiana na ex wako. Asante.
Mtu wa mazingaombwe huko anachekesha, anaitwa Boom Shakalaka. Yeah.
Asema mambo vipi? Kwa hapa mnaniona vizuri au niongeze sauti? Okay. Leo nimekuja kushare na nyie experience ndio nayo kidogo juu ya mahusiano. Unajua kabla mwanaume kuingia kwenye mahusiano tunaangalia vitu mbalimbali. Kuna wanaoangalia shape, muonekano, sauti, lakini mimi kitu ninachozingatia uchumi wa mwanamke. Fanya ufanyavyo, lazima ni date na demu wa kishua. Na zamani ilikuwa simple kumtambua demu wa kishua. Kwa sababu ulikuwa ukiangalia tu mavazi unajua haya mavazi ya kishua. Lakini sijui imetokea nini. Watoto wa Buza wana machimbo. Kijola cha Msomali kinachopatikana kwa 55,000 anaweza kutafutia kwa 6,000. Analipa kidogo kidogo kwa mwezi. Sasa sehemu pekee iliyobakia kutambua demu wa kishua ni kupitia pochi. Pochi, pochi, pochi. Unatambuaje kwamba demu wa kishua? Ni kupitia nini? Pochi yake. Na kwenye pochi ni unajua pochi zinatofautiana. Lakini mademu kupitia pochi tunaweza tukapotea. Kwa lazima ujue kwamba kwenye pochi unazingatia nini. Na kwenye pochi tunaangalia sehemu gani? Ni vitu alivyovibeba yule mwanamke. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu kivikuta kavibeba yule mwanamke, unajua kuna date na demu wa kishua. Vitu kwa mfano kama ATM card. Unajua huyu wa kishua. Vitu kama tissue. Au unajua ni watu wa smart smart, watu wa bites. Safi. Unajua hapo kuna mtu wa kishua. Mara nyingi anatumia iPhone. Kwa hiyo lazima bebe kachaja kwa ajili ya nini? Ya kuboost simu yake. Waga hawa ni watu maridadi maridadi, wanapenda mambo ya usmart. Kwa hiyo utakuta wana kitu kama makeup kwa ajili ya kujiweka sawa. Inafanya kazi kweli. Wanakuwa na vitu kama lip shine. I say, tafadhali mimi sio wada jamani. Ni nanili nilikuwa najaribisha. Na mara nyingine pia huwa wako wanapenda. Sasa actually ukutana hivyo vitu my friend, jua kama kuna date na mtu aina gani wa kishua. Sasa waga mara nyingi mabegi yao waga wanajitahidi kwamba yani yapo kwa ajili ya nini? Ya usalama. Yani mabegi yao kwa ajili ya urembo tu. Sasa kuna baadhi ya vitu ukutana navyo my friend, una date na tatizo. Vitu kama kijiko. Mtu anakuja na vijiko geto kwako. Sasa omba akisahau. Akikisahau afu mkaachana, atakutangazia alivyokununulia hadi vyombo. Vitu kama sole. Wako vizuri pia, wana power bank zao toleo la kwanza. Wanatembea na power bank zao toleo la kwanza. Wameenda mbali zaidi, sawa, sikatai. Mwanamke ndio ni usafi. Lakini ndio tutembelee na sabuni. Basi bora ingekuwa sabuni ya kawaida. Jamaa. Kweli mtu anatembea na sabuni ya jamaa ya kuoshea vyombo iliyotumika. Unajua kiufupi mpaka unakuja kujiuliza hivi huyu anatembea na mkoba au anatembea na survival kit? Unajua begi mkoba mwanamke wa Buza unaweza kutupa nalo polini na ukasurvive wiki mbili bila kupata mahitaji. Asanteni.
Tulikuchukua Arusha. Arusha eh? Kwa Kwa sababu ya namna ambavyo represent magician zako, mambo ya miujiza ya kutokea na vitu kama hivyo, ukachana gazeti likatokea love mara vitu gani gani. So naona umeongeza vitu vingine, so nakupongeza na naomba uongeze zaidi. Tunataka vitu vingine hata vya kulipuka na nini. Hizi ni hela ndugu yangu.
Boom.
Shakalaka.
Kwanza kabisa katika wote waliopanda hapa juu, wewe una muonekano wa comedy.
Asante.
Anza mambo yako ya kupenda.
Muonekano unakubeba sana. Ubunifu pia sikutegemea kio kimfuko. Da. Hapo umesahau condom tu humo ndani. Kwa sababu katika baadhi ya wasichana aliowataja anayo bwana.
Kuna na P2.
Bado natafakari Batuli amewaza nini? Kwa sababu labda walipanga. Kwa sababu kataja condom na jamaa alikuwa nayo.
Sasa sisi wanawake, mi mwanamke ujue, mapochi yetu yanakuwaga na hivyo vitu.
Mimi unajua
Ila sio mimi.
nilichowaza hapa ni kwamba unajali. Bro, comedy plus magics is just a magic. And keep it up. Make sure you have something to surprise us more. I know kuna vitu. So believe me, ukivifanya mapema, they give you a more chance to perform another performance. So make sure una maintain pace ya kwamba nafanya kizuri kwa ajili ya show ijayo. Usitunze kizuri kwa ajili ya show ijayo. Fanya kizuri kwa ajili ya show inayofuata ili uweze kupata hiyo nafasi. Otherwise, I love the way you fuse comedy and magics. That's perfect. Good to see you.
Cheka Tu Comedy Search.
Naomba ukimya kidogo. Asante. Hii ni kwa ajili ya kumwombea kijana mmoja nchini Nigeria aliyeshambuliwa na wananchi wenye hasira kali baada ya kuambia kwamba alianzisha hoteli yake ya nyota 5 kwa sahani 2 za plastiki. Unajua vitu vingine motivation speaker anajitakia wenyewe. Alafu shida ni kwamba mtu akipata tu suruali ya kitambaa na mkoti wa suti anaona kakidhi vigezo vya kutuinspire sisi tusio na kazi. Sema licha ya motivation speaker kuwa wengi, motivation speaker wanadondokea katika makundi mawili. Kundi la kwanza hao tunaita convincers. Hawa convincers ndio utasikia kilimo cha karatasi, eka moja linatoa matikiti fulani, mara mapapai. Ila kutana na convincer wote, usiombe kukutana na convincer aliyesomea SUA. Wala waga na idea za ajabu. Utasikia kilimo cha nyoka. Nyoka mmoja anaweza kutaga mayai 40 mpaka 45 kwa mwezi. Imagine una nyoka wako 10 tu. Kwa mwezi mmoja unakuwa na mayai 400. Yakitotolewa vizuri na maisha ndani ya mwaka unakuwa na nyoka 4800. Naomba nikukumbushe, nyoka mmoja anaweza kutoa gramu 5 za sumu kwa siku. Tukija kuzidisha ndani ya mwaka, kwa sababu gramu moja ya sumu inauzwa shilingi 1800. Kwa mwaka unakuwa na 3.4 billion. Simple. Na uzuri nyoka wapo tu mtaani wanazurura. Unajua wanaweza akakujaza mpaka ukatamani uuze mbuzi wako uanze kufuga nyoka. Honestly, kwa upande wangu mimi kilimo cha karatasi ambacho naweza nikakushauri kufanya ni kilimo cha karatasi zenyewe. Alafu ni simple tu. Unachukua karatasi kwa mfano kama hii hapa, sawa? Unachukua karatasi, unaandaa sehemu ya kupanda mbegu zako za karatasi. Simple. Kama mpaka hapa hivi, sawa? Alafu unachukua mbegu za karatasi. Actually, hii kitu inachukua siku 2. Lakini kwa kuwa hatuna siku 2, basi nitaisaidia mimi kuchanua. Nikishafikia hatua hii, uko tayari kwa ajili ya zao lako la karatasi. Okay. Na nili motivation speaker aina ya pili au tunaita confusers. Kwa Kiswahili laini ni wavurugaji. Actually hawa ukimsikiliza huwezi kuelewa anatokea wapi, anaenda wapi, kwa sababu utasikia wewe ni pochi. Pochi isiyojulikana kichwa kiko wapi wala miguu iko wapi.
Lakini akipatikana mtu sahihi wa kukufungua, ndani yako kuna madini. Naomba nikwambie kitu kimoja. Maisha ni kijiko. Kipo kwa ajili ya kukukoroga. Muda mwingine kinavuka mipaka, kinaanza kucheza na mali zako. Muda mwingine kile kijiko akiishi kucheza na mali zako, bali kinapoteza kabisa. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwenye mali kuna mwanamke na wanawake wapo aina mbili. Kuna mwanamke aina ya kwanza atakuja kuambie mme tuwekeze sehemu fulani, na utasema yes, nimepata, tunawekeza huko. Ila ukija kukumbuka maandiko anasema tuishi nao kwa akili, akili zinakuja, ukija kuangalia hamna kitu. Kajenga kwao Machame. Bora aina ya mwanamke. Kuna aina nyingine ya mwanamke yatakwambia unajua mme maisha mafupi tule, tule sawa. Utasema haina shida. Utasema sawa, tunakula, tuna uhakika na mali yetu. Ila baada ya muda mfupi unakuja kukumbuka hamna chochote. Basi kwa kuwa utakuwa umebakiza kitu kidogo, utasema ile mali ndio ibakiza, ngoja nikanunue hisa. Naomba niwakumbushe, hisa ni kama kitambaa. Kipo kwa ajili ya kufunika mali yako na kukwambia kwamba ndani ya muda fulani mali yako itakuwa iko tayari na itaongezeka. Hisa ikiongezeka, hela yako itakuwa maradufu. Ngoja nikuhakikishie, mwisho wa siku nakwambia kama umehudhuria semina hii, mwisho wa siku kama ulizaliwa maskini utakufa maskini mbwa wewe. Asanteni.
Boom shaka up, boom shaka up, check it up, check it up, boom shaka up, boom shaka up, boom shaka up, check it up, check it up, boom shaka up, boom shaka up, boom shaka up, check it up, check it up, check it up, check it up. Wake up! Mimi niseme wazi. Boom Shakalaka. Mimi ndiye niliyesuggest na kushawishi majaji wenzangu wiki iliyopita Boom aingizwe kwenye danger zone. Mnaelewa? Wiki iliyopita ni mimi. Yeah, nimekaa hapa nikamwambia Koi, nikampiga na domo batuli, nikamwambia huyu Boom bana aingie kwenye danger zone. Leo amekuja hapa kujitoa. Anajitoa kwenye danger zone ili aende kwenye level zingine, kwa sababu kitu alichokifanya hapa ni maajabu matupu. Au sio jamani? Wiki iliyopita alikuwa anajaribu jaribu tu papa, mara anaweka vitu kwenye bahasha vinaonekana, vinadondoka, vinaonekana. Leo sijui anasumaku au anasumaku. Maana coin zinapotea.
Unataka kufanya?
Oh.
Ah ah.
So leo Boom ameonyesha kwamba anauweza kupeleka magician akawa magician comedian. Sio kama ni Kiingereza kinaeleweka, au sio?
Uko vizuri?
So kwa mimi nampa 100 ya 100. Yuko vizuri sana.
Cheka Tu Comedy
Nimesema napanda stejini. Sasa taarifa ndo Sasa ndugu yangu, taarifa za kwenye gazeti unalipa kwenye simu? Hebu naje online. Ni gazeti gani? Okay. Samahani bana kwa usumbufu. Unajua kuna watu wanasumbua. Unajua mimi sio muumini wa hii misemo ya wahenga. Kwa hiyo sikia. Okay. Mimi sio muumini sana wa hii misemo ya wahenga. Kwa mfano kwamba wanaume wameombewa mateso. Nilikuwa siuamini kabisa katika huu msemo mpaka nilipofikisha umri wa kutongoza. Nyie wanaume tunateseka kwenye kutongoza. Hebu imagine umefikia mtu unamwaga sera zako. Oh dada, nini umejieleza pale, alafu nasikia asante.
Asante. Kwani nimempa pole huyo? Unajua kuna wengine wanaenda mbali zaidi. Umejieleza pale nini nini unasikia, Uje mimi nakuchukulia kama kaka. Kaka huu, kaka where, kaka when. Yaani atokaje? Unataka kumsingizia babangu kwamba alichepuka eti? Unajua kilichogundua hizi changamoto zinatofautiana kikabila. Huwezi kulinganisha mateso ya mwanaume akisukuma kwenye kutongoza na mwanaume wa Kihaya. Kwa sababu na rafiki yangu mmoja anaitwa Shija, mwamba ni Msukuma yule. Siku moja alimkuta anatongoza, sio Wasukuma anateseka kutongoza. Show nzima ilikuwa hivi. Nilimkuta siku hiyo. Mwacho. Mwacho, mimi kana kuona unapita hapa hivi. Nikasema ipo siku nitakwambia la moyoni. Kiukweli Mwacho, moyo wangu umekudondokea. Mwacho, yani nikikuona moyo wangu unadunda kutu kutu kutu. Mwacho, ukinipa nafasi Mwacho, nitakuonesha ndivyo na chembe chembe za Kihindi. Mwaju sikia kitu hicho, Mwaju sikia. Chonde chonde, mtoto laini laini anawaka waka. Mwaju sikia, bado sijamaliza. Mwaju. Nalegea zikikutana ya macho. Mwaju sikia. All in all Mwaju. Will you marry me? Unajua mpaka hapa sio shida. Show nzima ilikuwa inaenda vizuri, zoezi zima lilikuwa linaenda vizuri licha ya mambo mengi mengi kwenye zoezi la utongozaji kama vile performance ya Mbosso na vinginevyo. Lakini shida ya zawadi ya Msukuma, Msukuma hatoi zawadi nzuri. Msukuma anatoa zawadi anayothamini. Na zoezi zima liliharibika pale mmoja alipoenda kufungua ile zawadi. I say, mmoja kuamini macho yake kwamba kapewa nafaka. Zoezi zima lilifia pale pale. Hii kitu ni tofauti kabisa kwa Wahaya. Unajua Wahaya wanafanya mambo short. Akifika eneo la tukio, iwe Mwaju. Actually Mwaju, nataka nikwambie mimi nakupenda. Na ninakuhakikishia sitaki kukuchezea. Ukinikubalia tu nampigia mjomba wa Canada aongee na ba mdogo wa California waamue harusi itakuwa ni Dubai au Paris. Na ninakwambia Mwaju, ukinikubalia Mwaju, hebu nisikilize kwanza. Unajua masuala ya suruali kuwa hivi sio kwamba napenda. Suruali kuwa chini ya kiuno sipendi. Ni vile wallet imekuwa nzito mama. Unajua, alafu sio kwamba usije ukasema kwamba naongea sana ukasema mimi Rweyemamu najitapa, hapana. Nina hera Mwaju. Na hapa leo nimebeba kidogo tu. Nimebeba hela tatu tu Mwaju. Sasa wewe mwenyewe ndo utasema unataka nini? Nikupe zote au nikupe kidogo kidogo? Hapo unajua mwanamke kwenye hela akishaona anakuwa hivi. Hapo sasa Rweyemamu kapata chance. Say my name Mwaju. Take this. You are loyal. Say my name hapo Mwaju. Rweyemamu sio Rweyemamu, Rweganyila. Say my name. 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 Say my name.
Say my name. Say my name.
Sikia Jole, Jole, Jole.
Oh, you okay, so can No, nimefanya nini?
Sikia. Unapenda kushikashika? Unapenda kushikashika? Shika hii. Shika.
Endelea bwana.
Usipende kushikashika.
Okay. Boom Shakala.
Naam.
Niambie baba.
Safi kabisa.
Umemwaga dola au sio bwana?
Ndio hizi.
All in all, sisi katika nchi yetu ya Tanzania hatukuwahi kuwa na mchekeshaji anayechekesha huku anafanya miujiza, au sio bwana? Tunajivunia kuwa na wewe, tunajivunia kukupata wewe, hatutakubali kukupoteza. Boom Shakala, au sio mwanangu?
Naam.
So ongeza vitu, ongeza maujuzi, ongeza maujanja. Najua unaweza kaa kibongobongo kupata material kwa ajili ya kufanyia michakato yako inakuwa shida, lakini still 100% Mungu atakusaidia, utasonga mbele. We love it.
Kisha endelea bana nawe.
Boom, boom, boom chakala.
Yeah.
Chaka chaka chanchala.
Uh-huh. Yeah.
Abalaka bala. Boom chakala.
Yeah.
La la. Boom, wewe ni msanii wangu.
Wewe ni mchekeshaji wangu.
Asante.
Hivyo inatosha kusema hivyo.
Asante.
Mimi bwana, kuna muda ananishtua huyu. Kuna muda ananishtua, yani boom.
Naam.
Bro, hebu tuangalie, mimi natamani mashindano yawahi kuisha bwana. Paji kama hivi Watanzania wanatakiwa kukutana navyo Mlimani City pale uongo.
Yes, yeah.
Kwenye show kubwa nini?
Yes.
Unajua eh?
Yes.
Oya.
Naam.
Wewe umo kwenye reli tayari.
Asante.
Boom Shakalaka.
Naam.
Tunashukuru sana.
Asante.
Kumbuka finali itaweza kafanyikia pale Mlimani City, kwa hiyo unaweza ukaperform Mlimani kabla ya haijawa mambo ya ni mwizi huyo.
Sawa. Bado nakusikia jaji, endelea tu sijali.
Anaweza akaondoka na USD. Kumbuka kamoja ni 230,000.
Charusha we. Charusha we. Sikia, kama unatumia usiogope. Hiki ni kipindi cha comedy. Watajua ni utani. Charusha we. Afande, kuna yule pale na yule pale wanatoa ushirikiano. Unajua bana, nchi yetu tumekaa sana, tunapenda sana vita. Na hiki kitu tuliathiriwa na ile vita ya Uganda, ile vita ya Kagera. Tukapiga ile vita ilivyoisha tukakosa hata kupiga nao vita. Zikaja sasa vita za ajabu, vita dhidi ya umaskini, vita dhidi ya ujinga, vita dhidi ya maradhi. Hizi bado hatujazimaliza, eti imekuja vita dhidi ya madawa ya kulevya. Yamewakosea nini? Tuchukulie tu bangi, hivi bangi imewakosea nini? Hebu assume serikali ipitishe bangi, matangazo ya biashara ya bangi yangekuwaje? Alafu sasa ukute brand ambassador pale ni Mondi mwenyewe. Unakuta kitu kinapigwa. Si kama tiki nikionja msisimko, hakuna wa kunishusha down. Onja msisimko. Unasikia? Kama unajisikia kucheka usijibane. Eti kisa ni joke za bangi unaogopa kuvunja sheria. Wewe jiachie tu. Actually, mimi ni mwanachuo wa Mwenge Catholic University, iko Moshi. Nataka kushare experience na nyie juu ya kitu cha Arusha. Sio kwa sababu nimesomea Mwenge, hapana, ni kwa sababu Arusha na Moshi ziko karibu. Unajua mimi ni jamii ya watu wanaopenda kujaribu jaribu vitu. Ingawa sio kila kitu. Mara yangu ya kwanza nakumbuka kujaribu kuvuta bangi. Nikajifungia zangu ghetto, nikapiga pafu la kwanza. Sio ni mabadiliko. Piga pafu la pili. Bado. Nikamaliza kipisi kizima. Nilipomaliza nikaanza nikajikagua vizuri na uwezo wa kusimama, kila kitu nakiona sawa. Nikajua kumbe zile story utani tu. Nikafunga ghetto fresh. So makana nataka kuondoka nikakumbuka kitu. Zikipanda niko huko mtaani nitapoteza funguo. Kwa nilichofanya ni kimoja. Nikazunguka nyuma dirishani nikarusha ufunguo vunguni. Sasa kichwani kwa kinakuja kitu kimoja tu. Kilikuwa kinaniambia nenda kwa mkuu wa chuo. Nenda ofisini kwa mkuu wa chuo. Mimi ni nani nianze kubishana na kichwa? Huyo nimefika mpaka kwa mkuu wa chuo. Sema wakati naenda nikashangaa njiani washikaji wanapiga shangwe kweli. Oyo nini? Wanapiga picha nikashangaa vipi wamevuta nini? Sasa bana nikafika. Nimefika kwa mkuu wa chuo pale. Fresh. Sasa sikusahau kujitambulisha. Mkuu, mimi ni afisa kilimo kitengo cha mama na watoto, na nimevutiwa na utendaji wako kazi, tunataka tukuajiri. Ujue aliniangalia afa aliuliza swali moja tu. Kijana, suruali iko wapi? Eti mnasema eti mtu akivuta bangi anakuwa mkorofi? Sikuwa mkorofi. Yaani kama ni ukorofi ni ukorofi binafsi tu. Kwa sababu nakumbuka
Sikuwasumbua wale walinzi. Kuna mlinzi mmoja maza mnene na jamaa fulani ana mwili kama wangu. Walinichukua kistaarabu tu. Hao wakanipeleka. Sasa nianza kujua bangi imeanza kupanda. Pale nikaanza kuhisi kiu. Nikaanza kuhisi joto. Nikaanza kuhisi harufu ya muziki kichwani. Na hapo ndo nilijua bangi imepanda. Hebu DJ nipe huo muziki.
Can you guess? Give it up for Boom Shakalaka!
Kwa hapa mnaniona vizuri au niongeze sauti? Leo nataka kushare na nyie experience nilionayo juu ya mahusiano. Haimaanishi mimi ni mzinzi, hapana. Ni mahusiano naongelea. Ujue mahusiano akiwa yanaanza ni kama vile mashindano. Ni mashindano ya utoto utoto na ujinga ujinga. Na ndani yake kumejaa unafiki mwingi. Kwa nini? Unaweza ukashangaa mwanaume umekaa na bebi wako pale mnapiga story moja mbili, kitu kikapita buu, ukasikia bebi pole, mpaka unashangaa pole kupumua. Muda mwingine anaweza kaenda mbali zaidi, ukasikia bebi umeumia. Nani aishaye kuumia kwa sababu ya kupumua? Unajua kuna muda mwingine unashangaa unaombwa msamaha kwa makosa ya kiserikali. Jamani, mapenzi. Unashangaa baby, yes. Baby naomba unisamee. Umenikosea nini tena? Baby nisamee, chanjo zinakaribia ku expire. Mpaka unabaki unashangaa. Sema kama mahusiano yanaelekea kulala yo, huwa kuna baadhi ya vidalili. Kwa mfano, kwenye mahusiano waga vitu, kuna baadhi ya vitu tunaanza kuviona vinatokea mapema. Unaweza ukashangaa mtu anatumiwa SMS ya good night saa 12 jioni. Wakati huo sasa mahusiano yanakuwa hayaongozwi tena kwa hisia. Yaani zile SMS haziongozwi kwa hisia, bali zinaongozwa kwa jua. Kwa sababu jua likichomoza utashangaa good morning baby. Mwanamke, usiweke ile kitu mdomoni mwako, ni hatari. Kwa sababu ile sumu ikiingia mdomoni kaungana, inatoa kitu cha ajabu. Wanaume, haijalishi umekaa VIP au regular, wewe ni mwanaume, tikia tu. Mwanaume.
Cheka Tu Stand Up Comedy Search 2021 Grand Final.